Chini.
Wewe wewe. Unalala nini wewe? Ndege imetekwa hii, amka.
Kwa nini unanifuatafuata?
Kwani unakuja hapa kazini lakini kwani usingenisubiria nyumbani?
Katika ofisi nini ofisi?
Kwa nini hutulizani sehemu moja? Wewe kazi ni kuja huku kurudi kuja kurudi kuleta miguu yako. Wewe unaokoa na sisi wewe.
Kuna mtu yuko pale, nilikuwa naomba mnisaidie tu tukamkamate.
Alifanya kosa gani?
Jamal, ni mambo gani hizi? What's happening?
Wewe mzee unaongea nini wewe? Mambo yetu ya familia yetu yanakuhusu nini wewe?
Yuko kazini.
Excuse.
You are excused.
Una roho ya kutu sana wewe. Yaani unakula raha afu unamwacha ndugu yako anateseka huko.
Yaani ungejua ninavyokuchukia wewe, nimekuchoka wewe.
Kwani ubadiliki tabia lakini?
Yule kupona hawezi.
Mimi ndo daktari.
Kisayansi kupona yule hawezi. Yule amekosea masharti kwenye mizimu ya kwao.
Kama huwezi kumwabudu Mungu, huwezi kupata riziki. Kama kuna binadamu wanafanya makosa duniani, basi mimi leo nakosea sana kwa hapa saizi.
Hivi ninakwambiaje? Si nikumbuke unanipigia simu mpaka mimi nikupigie au?
Hiyo imetoka hiyo. Dunia sasa hivi imebadilika.
Ni kweli, lakini na mimi pia nilitegemea kwamba amekuja kutoa msaada kwangu, na msaada hata wewe unaweza kupata matatizo mtu mwingine akakusaidia.
Ukisema tuyatumie machozi yetu, basi ulimwengu mzima au dunia yote itajaa maji.
Hebu kusanya huo ulimi wako huo, alafu ujikusanye na wewe na mwili wako afu kautupe nje.
Na usimtafute mtu aliye hai wakati wapo watu wengi sana mahututi wanahitaji msaada.
Kwani dokta, wewe ni ndugu yako wewe? Alafu dokta, kwani wewe ukituachia ndugu yetu tukihangaika naye wenyewe kumtibia?
Kuna watu wanakesha misikitini, makanisani, wanamwabudu Mungu.
Dawa nyingine ziko wapi?
Sijui, uenda kanywa mwenyewe.
Wewe.
Ila mimi so kwangu hivyo, subira ina nafasi, nampenda naumia roho yangu mama, roho yangu.